Pete kidoleni hapa hapa hapa, hamna pete, hamna pete kwenye hiki kidole, hamna pete. Anamtafuta mdada mwenzie. Nimesikia una date na boyfriend wangu. Are you mad? Are you crazy? Yani inabidi uwe na uwezo wa kujua kwamba yani kwa, mi sijui kwa kweli nisemaje kwa kweli, yani sina cha kusema kwa sababu huku mtandaoni ukiongea vitu watu wanavitafsiri tofauti. Hivi vitu inabidi niongee na watu ambao wako tayari, wamejipanga, walipie, tuingie semina. Naandaa na watu wangu konki kama watano ambao nawaaminia, majemedari, ma king and queens of detachment, wanaingia kwenye hiko chumba. Mkitoka humo ni unamkuta bebe wako na bebe wake kwenye kitanda, ikiwa na wewe ulikuwa unadhani ni bebe wako, unawaangalia, unachukua tu karatasi unamwandikia huyo ale bebe wako bili zote, gari imeisha mafuta, nyumba kodi.
Yeah, so hayo bwana yalikuwa ni maneno ya bibie Niffer akiwa anazungumza kuhusiana na issue ya kwamba wanawake natakiwa wajitambue na waache kabisa michongo ya kupigania au kugombana kisa wanaume. So hicho ndicho alichokizungumza hapo Niffer. Alikuwa anamaanisha kwamba kama ukimkuta bebi wako yuko na mwanamke mwingine, hakuna haja ya kuanza kugombana naye au hakuna haja ya kuanza kumpigia simu mwanamke mwingine kuanza kumchamba kwamba kwa nini unatembea na boyfriend wake na vitu vingine kama hivyo. Inatakiwa wanawake wajitambue. So huo ndio ulikuwa ujumbe wa bibie Niffer kuhusiana na kile ambacho yeye ameona kwamba kina make sense kwa upande wake. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, na pia tuwekee maoni yako. Hii ni moja kati ya live ambazo Niffer amezizungumza, ameruka live akazungumza moja kati ya vitu ambavyo ndo hivyo, ambapo watu wengi sana wamevipa highlight. Yani hizi ni videos ambazo zimeenda viral katika live za Niffer. So weka maoni yako na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.